Kama nilivyokuambia, mamangu anakuhitaji huko nyumbani.
Ndugu zako wamekuwa wakorofi kiasi hicho?
Kama ulivyosikia, kwa taarifa yako, hakuna mtu atakayesoma kuanzia leo hapa. Hatutaki kusikia mambo ya shule.
Hata na maisha yako mdogo wako mkazania ende shule.
Mimi sitaenda shule, sitaki.
Hatuongezi neno wala haturudishi. Hapa hakuna mtu.
Ndio maana mimi wana kuaminia. Yaani mimi pite pite zangu wanapenda vijana kama hawa, yaani viba mdogo viba mdogo kama hawa. Hawa ndo wanafanya zile shughuli zetu, zile tayari.
Lete mchongo, lete.
Naomba mnisikilize kwa makini. Tumefanya tukio moja tu la kumpora yule mama. Hii haimaanishi ndo mwisho, yaani ndo kazi inaanza. Sasa basi, mko tayari? Ndiyo, mimi niko pamoja na wewe mkuu.
Pia mimi.
Basi kuweni makini, maana kazi ndio inaanza.
Uwe mwema au mbaya ni machaguo, chunga chaguo la moyo na kifo waga kituo. Kuwa chaguo la pili ni mbinu ya kuitesa roho, na tunaishi mara moja, umechagua haramu bro. Ugumu wa hali usifanye uchague madawa, kama ukichagua ujangili ni kuangamiza mitaa. Wangapi wanaishi nje ya ndoto, maisha ya msoto, kisha uchaguzi wa maisha, ndoto zishapotea kwa upepo, wanautesa mwili na
Oya wanangu, kama nilivyowaambia, tukifanya tukio, mshahara wenu lazima niwapatie. Sasa leo nataka kuwapatia mshahara wenu. Oya bosi, unajua sisi tukuangalia sana. Madili mengi tushapiga, lakini hatuoni mgao wetu kabisa, hatuoni kitu chochote hapa. Sasa wewe unavyosema tuna madili mengi, tunataka
Moyo usifeli.
Nimechagua kusimamia haki za wanyonge wanaosaka kila siku, lakini hawalipati tonge. Nitapigana mpaka tone la mwisho, tone la jasho, tone la damu, mpaka kifo. Wasaliti nyinyi mnadhalilisha Rwanda, mkaniachisha kazi kamanda. Haya sasa mtavuna mlichopanda, mtasanda, mtavua vazi la uaskari, mtavalishwa sanda.
Sisi tutapiga bure. Watu sikiaje bwana? Kweni na subra. Acheni niwaambie, mimi siwezi nikamdhulumu huyu ama nikamdhulumu huyu, maana hizi kazi ambazo tunafanya zote ni kazi haramu.
Kweli, lakini subra. Kumaliza sisi tunasubiri kila siku tupate.
Oya, Sisi hapa wewe unaleta tatarira nyingi. Kuna wewe umalizi kama unaimba tarabu bwana. Sisi tumechoka. Wewe unaona sisi hatuna matumizi bana.
Kweli.
Sisi wenyewe twafosi hivyo hivyo. Sisi wenyewe tupiga mishemishe ili tu tuingize kitu mfukoni. Kwa hiyo wewe kama una madili wewe ganya mgao alafu ndo mambo mengine yaendelee nayo.
Okay, sawa, nimeshawaelewa. Acha niwapatie kifungu.
Hizo nimewapatia tu kwa leo, lakini inamaanisha ya kwamba tukiendelea kufanya kazi, basi pesa zenu mtazipata, sio hizi tu, mtapata zaidi ya hizi. Hizi tutaondoka.
Madawa sio kwamba tumedhamiria, ndio hatutendi haki, ila tuna familia zinahitaji kula, kulala, watoto waende shule. Hii ni biashara inayotufanya tule, hatupo tayari tuwe masikini, tumeamua kujiajiri, ndo shughuli inayotuweka mjini. Hasa mlitaka tuwe omba omba, tupo safi na kazi yetu inasonga, tupo tayari kupoteza uhai wa mwanadamu yoyote atakayediriki kusema nafanya shughuli haramu. Tumeshahonga pesa nyingi kwa maaskari kuhakikisha wanafunga midomo yao na shughuli zinaenda shwari. Hatumiliki magenge majambazi, bali ni vijana na ni njia ya ajira. Hii ni kazi, heshimu kazi yako na heshimu kazi yangu. Usinifundishe namna ya kuishi, wewe sio mzazi wangu.
Kwa hivyo msisahau, msiwe na shida wala mashaka, si mimi ni bosi wenu. Okay, sawa, mnaweza enda, lakini msisahau, baadaye tutatoka tena. Mambo.
Mimi ni mgeni, nimekuja natafuta jamaa fulani hivi. Anaitwa Kemo. Sijui kama mfahamu.
Kemo. Kemo. Kemo hapa mtaani Kemo ni wengi wenyewe. Labda unielezee uko vipi huyo Kemo mwenye mtakaye?
Huyo jamaa ni mfupi mfupi hivi, anamiliki genge la wahuni.
Ah. Mfupi hivi.
Eh.
Brown brown ama black black?
Ah, huyo si brown si black.
Yuko hapo kati ama vipi?
Eh. So naweza mpata?
Nimemjua mwenye mtakaye. Nimemjua. Ni mgeni huku huyo. Si ndio? Mdogo.
So naweza mpata vipi?
Naweza kusaidia.
Utampata vipi?
Poa ba mdogo. Tutangamane baadaye, tumfuate aliko. Sio nakujua.
Una simu?
Simu mwanangu ndio shida sasa. Sina simu yani.
Mwanangu miyeyusho. So tukutane wapi?
Njoo mida jioni jioni hivi kama kunaingia giza. Sasa ndivyo tuweza kwenda mpata.
Tuseme 12:30.
Eh. Hapa hapa tu.
Sawa. Acha mwanangu, mimi nitakuzukia baadaye. Huyo jamaa namtafuta sana.
Sasa nikimpata naweza kumwambia kwa ulikuwa unatafuta nani?
Ai, usimwambie mwanangu.
Kwa nini sasa?
Yaani niko na dharura naye sana.
Sasa
Ukimwambia huyo jamaa anaweza akakimbia.
Sasa sawa basi mwanangu Arida, baadaye bwana.
Pole mwanangu.
Sawa.
Lakini bro, unaona vipi ile kazi ambayo tunafanya yule bosi?
Ah, sasa wewe unaanza mambo mengine tena. Mbona kazi iko sawa?
Vipi kwa malipo?
Unajua mimi hili jambo mimi nimeliona kama nililiona mimi peke yangu. Kumbe hata wewe nao uliliona.
Ah, nimekwambia sasa tufanye nini? Eh?
Wewe unajua mdogo wangu, mimi nilikuwa nakuona mdogo sana kifikira, lakini kumbe wewe unafikiria. Unajua wewe mimi huku kwenye hii kazi nimekuleta mimi, au sio?
Ndio.
Kwa hivyo hapa ile bosi anifanya mjanja sana mjanja, lakini unaona ule sio mjanja kitu.
kweli
Sasa nikwambie kitu. Sasa sisi tunaunda mchongo. Huu mchongo ni wetu mimi na wewe.
Sawa.
Na usimwambie bosi.
Poa.
Ukimwambia bosi mimi nakukataa ile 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 ile, yani mimi.
Ah, sio hivyo na.
Sasa wewe sikia, si mimi ndio kakako mkubwa. Haya tufanye hivi. Sisi tutakuwa tunapiga deal, tunapiga show. Tukipiga show tukipata kama 2000, bosi tunampa 500. Sisi tunachukua moja moja 500. Alafu unajua katika ile 500 tena itabidi tena tupatie pass pass. Yaani atupate tena mgao wetu pale ndani.
Oh.
Unaona? Na tutakuwa tunampatia, yani tukipata sisi tunampelekea robo yake. Alafu ile robo yake nayo tunategemea mazao tena pale pale.
Ah, basi angalia, hapo angalia.
Unaona sasa yule Yeye ajifanya mjanja lakini sisi wajanja.
Tumemweza sasa.
Sisi ndio tunapiga kazi.
Ndio, Ile siku kuna pesa akatugania.
Sisi ndio tunapiga kazi. Ile day mimi sikuongea tu pale, lakini yule bosi mimi mwenyewe mimi yule bosi mimi namudu, lakini tufanye sende analeta michongo, sasa tuna michongo. Sasa bosi yeye amekanyaga ile ile, yani kama ni choo cha kitani ameingia humo humo mwenyewe.
Kweli.
Sasa unaona, sisi tumkanyagia bosi. Yeye bosi ajifanya mjanja.
Kweli.
Sisi tumuonyeshe sisi kama sisi wajanja kuliko yeye. Unaona sasa?
Ile siku yani kuna pesa mengi.
Achana na ile siku.
Wetu yani kama watoto pesa za shule yani.
Sasa wewe ona. Hapa yeye analeta michongo, sisi tulikuwa tunamkanyaga. Kwa sababu gani? Yeye akileta mchongo kama nilivyokuambia, sisi tumpatia nusu, tunachukua zile nyingi. Alafu pale kwenye ndani
Ndio nakwambia brasa, akili wewe.
Wewe cheki hapo umepata mtu. Sisi sasa hatuna madini. Sema madini tupae. Wewe sasa achana yeye, sisi tumkanyagie. Yeye sasa anajifanya mjanja. Acha atasoma namba wakati huu.
Sasa hii.
Nakwambia sasa hii kitamramba kama
Sasa alisema ana mchongo.
Alisema na mchongo mkubwa kushinda huu. Sasa huo tunampiga huo.
Sasa hiyo.
Huo tunampiga.
Tunamnyegetea.
Sasa unaona yule bosi sio mjanja. Sababu gani? Sisi mchongo tunapiga sisi, hela tuchukue sisi, alafu tukampa yeye hela, alafu sasa tena atuganyie. Sisi watu wasio tuko wajinga.
Sio mjanja, sio mjanja kabisa yule.
Sisi kama nilivyokuambia hapa, mimi na wewe. Mchongo ni wa mimi na Wewe nisikie kwa mtu wewe naja kutoa macho mimi sipendi utani, unajua tayari.
wewe. Brasa nawe sio hivyo.
Mimi zangu nasijua tayari. Mimi sipendi
Nakujua tayari.
Sasa kama nini, kama yeye boss amekanyaga umo umo. Sasa usikia. Sitaki haya maneno niyapate kwa mtu.
Sitaongea.
Mimi sitaki ati mimi nakutoa macho, unajua tayari mimi sipendi mambo ya mambo ya nini. Unajua. Sasa sikia. Sisi tujikatae, lakini sasa kama nilivyokuambia tulivyoongea, bosi sahihi tunamramba, bosi tunamnyoa. Kama nywele amesikia maji sisi tusinyoa. Yaani tunapita naye. Sasa tuondoke zetu. Bosi ule bosi. Mbona kitamramba sasa tutoke hivi?
Sababu alitupatia pesa kama ni watoto.
Oya we. Naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba utoe ulicho nacho.
Alafu upite hivi.
Oya bro, mimi sina chochote cha kuwapa. Niruhusu tu niondoke.
Fuata kila kitu unachoambiwa.
Unasemaje wewe dogo?
Nyamaza kimya. Unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno yako machafu? Shenzi nini? Oya. Oya. Fanya kama tulivyokuambia. Oya.
Oya dogo, acha upuzi nini?
Oya. Unajifanya msela sio? Sasa hii kazi nifanya mimi mwenyewe. Tulia kama ulivyo. Naanza na hivi. Ona ba, ona. Shika hivi. Unaona, tulia. Tulia.
Lakini sio
Sio poa nini? Tulia. Wewe vipi unapata vitu vyenye havitoki wewe mshenzi nini wewe? Hivi hebu vua ili dala mfuti mimi lili.
Subiri kidogo.
Shika hii, wacha tamaa wewe.
Inakuwa kama gold nini? Utajiwekea.
Oya boy. Kumbe mazinga nayo alafu analeta ushenzi huyu. Mtoto umeokotwa nayo alafu analeta leta nini?
Utamtoa kama suruali yote.
Ah, cheki. Chenga. Oya. Jichenge mshenzi oya. Tuingie hiyo.
Sawa, chukueni, lakini mjue kila kitu kina mwisho wake.
Tuaganye sasa hapa.
Hapa hapa. Shika hii panga. Shika. Tumepata chini. Hii chini mimi nachukua, wewe chukua hii.
Ni dhahabu unajua.
Wewe chukua hii, mimi nachukua hii simu. Shika hii simu.
Tena ni Tecno ama ni Sofi?
Ni Samsung baba hiyo. iPhone hiyo. Sasa sikia.
Hapa hatumuhesabu mkuu.
Nyamaza. Sasa mbona paparama niende?
Ah, bro nawe.
Tulia. 3 4 5 6.
6.
Sasa hapa kwa bosi tunapeleka nini? Tambo peke yake. Hapo tunapeleka tambo peke yake. Hapa Tulia.
Alafu unajua nyumbani hakuna mboga.
Sasa hapa tufanye hivi. Hapa ni mitatu mitatu. Shika mitatu. Sasa mimi nachukua mitatu lakini si mimi mkubwa wako hivi.
Eh, ni mboga hiyo si ndio?
Ah, mboga ni tutachanga wewe vipi? Sio mdogo tu.
Ah, poa.
Wewe tulia vipi huyu?
Sasa hii tunampeleka wewe mkuu.
Wewe sikia. Sasa hii tambo lete mimi. Mimi nitadili naye mkuu. Mimi na usiseme chochote, tutasema tumepata dili, tumepiga.
Tumepata simu.
Tumepeleka.